Karibu tena. Vijana katika eneo la Othaya katika kaunti ya Nyeri wameanza kung'oa majani chai shambani wakilalamikia bei duni. Vijana hao wanateta kuwa serikali imepuuza kilimo cha majani chai nchini na haswa swala la soko. Martin Munene anatuarifu zaidi.
Na tumeweza kukaa kwa shamba hili kwa muda na kama unavyoona ni shamba la majani chai. Haya ni majani chai ambayo yamekatwa kiasi. Ukiangalia pale mbele utaweza kuona majani chai kama jinsi yanavyofaa kuwa. Na niseme kwamba jambo ambalo linaendelea hapa, maana sababu ya majani chai haya kuwa hivi ni kwa sababu kuna vijana ambao wameamua kuyang'oa kabisa, sio tu kuyafanya jinsi yalivyo. Wamesema kwamba wanayang'oa manake wanasema hawaoni faida. Na tumekuwa tukizungumza na vijana hawa wakisema kwamba wao wanaona kwamba ukulima huu hauwasaidii, hivyo basi wanang'oa majani chai kama unavyoona ili waweze kupanda mimea nyingine ama mimea tofauti ambayo wanasema labda itawafaidi. Wanasema kwamba afadhali wapande kitu ambacho jioni wanaweza vuna wale, maanake wanasema wanangoja kwa muda kupata pesa ama kupata hela za majani chai, lakini hela hizi zikifika haziwafaidi. Hivyo basi tu kwa kifupi nitaweza kuzungumza na baadhi tu ya vijana hapa na tuweze kujua wao kwa nini wameamua kufanya hivi na labda suluhu iko wapi. Labda nataka uniambie kwa kifupi unaitwa nani na uniambie, tumezungumza naye hapo awali, bado naona umekasirika, shida ni nini na mnafanya hivi kwa nini?
Sasa siwezi furahi. Nimesema na nikarudia, mimi ni MC Mike Mugwero, jeshi hatujafurahi. Na hatujafurahi hata tukimeet president tutamwambia hatujafurahi. Na sana sana hatujafurahishwa na vile serikali imekuwa ikirun. Jubilee mko sawa, lakini tukiangazia mambo yale yanaweka pesa kwa mfuko ya Wanjiku, tukiangalia vizuri hakuna kitu inakuja kwa Wanjiku. Hakuna mwenye anashughulikia Wanjiku. Ukiangalia hii majani chai, hii tulisoma na hii majani chai. Hizo hakukuwa na basari. Mzazi alikuwa anaweza kunisomesha, ananilipia school fees, at least nafika mahali nimeweza. Saa hizi watu wa mama wamekaa kuomba serikali nipeni basari. Tuna namba 2, vile tulikuwa tunasoma, vile hakukuwa na old constitution, vile tulikuwa na serikali ya Kibaki, ya Moi, tulikuwa na serikali ya Kenyatta, vile in the old constitution, na vile hakukuwa na watu wengi, barabara ilikuwa na pesa, majani chai na kahawa yetu ilikuwa na pesa. Sasa vile viti hizi zote zilikuja, mzigo umekuwa mwingi sana. Kwa hivyo sasa tunawaambia wenye wanaenda kwa mahoteli kuuliza views ati punda atapumzishwa aje, wakuje kwa mashinani, wakuje kwenye kwa Wanjiku mwenye ni voter, waone vile mambo imeenda ya kahawa majani chai. Saa hizi chairman alisema bei tutarajie itakuwa chini, na hiyo mwaka kumekuwa na ukame sana, hata hakuja kuwa na chakula na mashamba yote huku inakuwaga ni ya majani chai, mtu hakuwa anaweka kitu kingine. Sasa ndio tunangoa ili at least tulete kitu kama Napier grass yenye tumeanza, hata vijana tumeanza sasa kushirikiana, tumeanza mambo ya dairy ili tunapatia hiyo ng'ombe majani, tunaikamua, tunauza, tunauzia hata kama ni broker. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka kitu haina broker. Hatutaki mtu mwenye atakuwa katikati yetu, mimi na serikali. Hakuna mtu mwenye anakuja akamue ng'ombe yangu aende na maziwa yangu bila kunipatia pesa. Kwa hivyo sisi tunauliza tu pole pole, hizo barabara vile hazikuwa zimejengwa na Chinese, vile hazikuwa tulikuwa na pesa kwa mfuko. Uhuru president, usidanganywe ati watu wanajenga nchi, wanajenga madamu, wanajenga barabara, wanajenga ma airport. Kuja huku uone pesa haingii kwa mfuko. Mmekopa up to a ton of 5 point something trillion na hiyo pesa haijafika kwa Wanjiku. Tafadhali Uhuru, simamisha hizi miradi mikubwa sana, weka chakula. Wanjiku hana chakula, weka chakula kwa Wanjiku, weka chakula mfukoni mwa Wanjiku. Na tumesema majani chai wenye watabakisha, kama majani chai itakaa juu sisi tunaimaliza, na tukitoka huku watu wameanza kusema wanataka kung'oa. Tunasema kama itabaki ikue direct sales na ikue devolved, agriculture is devolved. Majani chai ikue kama ni ya Nyeri, tunauza through direct sales, tunaweka hii technology. Namba 2, tunapatia the highest bidder, si wanaenda wanakaa ati wanakaa naye wana decide nani atafanya nini. Namba 2, tunataka one man one vote. Hii mambo ingine yote ya shares, juu wako na mashamba makubwa wenye walipatiwa time ya ukoloni, juu hawa ni watoto wa home guards na machief, hao ndio na mashamba makubwa sana. Wewe mtoto wa peasant farmer, mamako babako kuka yako hakuwa chief, wewe utogojea wewe serikali ifanye kazi, hawa watoto wao ndio wanaendelea kudosika. Tunataka one man one vote, period.
Asante. Haya, anasema kwamba yeye anataka mabadiliko katika sekta hii ya majani chai, na labda tukimalizia tu niweze kuzungumza na moja tu mwingine kwa kifupi tuweze kujua. Naona huyu ni kama amesukuma miaka kiasi, yeye akai mzee. Labda tu ngoja kidogo tu nieleze unaitwa nani na labda uniambie kwa nini mnafanya shughuli hii kwa kifupi sana, na labda unataka nini kwa kifupi.
Asante sana. Mi naitwa John Mwangi.
Mimi ni mkulima majani, kahawa, kila kitu iko na broker, tumeisha. Broker anakula yote. Mimi mzee niko na watoto. Kwa kahawa huwezi panda hata chakula ya mtoto. Kwa majani huwezi panda. Ikifika saa hii kahawa tulipeleka mwaka jana, tujapata kitu. Anasema anapeana pesa za kahawa, zinakuliwa na watu huko town wenye wanakaa tu chini. Mamama wamekufa hapa, ni ja arthritis. Kila siku mazishi, kila siku mazishi, baridi. Sasa tunauliza tutafanya hii kazi ya bure mpaka siku gani? Kuchaguana tuliamka mapema. Mi kama mimi saa 12 nilikuwa nimepiga town, nilikuwa nimepiga kura town hiyo dhaya lakini sijaona hata faida ya kuchaguana. Kahawa yangu sasa mi nimeanza kuing'oa, angalau nipande kitu mtoto atakula, kwa sababu sasa hao vijana wote tunaambiwa sijui wako na pesa ya vijana hawapati. Hakuna hata mmoja hata tenda amepata. Haya, wamama kuna pesa yao.